Nataka nikuulize, kwa nini kila siku unavutiwa na watu wasio sahihi? Kwa nini kila siku unaangukia kwenye mikono ya wapenzi au watu ambao wanakuja kuumiza maisha yako? Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Vitu vinavyolenga kukuumiza vinatengeneza mvuto kupitiliza haraka sana. Vitu vinavyolenga kukuumiza vinajitoa sana mwanzoni. Vitu vinavyolenga kukuumiza vinakupa maneno na kutengenezea mazingira ya kuviamini na kupoteza akili yako yote kwenye vile vitu. Vitu vinavyolenga kukuumiza vinakutreat tofauti, muda mwingine kwa kukukomoa ili akili yako ifocus kwenye vile vitu. Ulishawahi kujiuliza kwamba wewe kwa nini ndo mhanga mkubwa wa kupata wachumba wasio sahihi? Unachokifanya wewe ni kwa sababu unatanguliza tamaa ya maisha yako. Let's say unataka uchune, let's say unataka pesa, let's say unataka handsome, let's say unataka kitu fulani. Matokeo ya kutanguliza vitu vinavyoonekana, vinavyovutia, ndo matokeo ya kukuficha vitu visivyoonekana ambavyo ni sahihi. Nataka nikuulize, kwenye kuoa usiangalie kitu kinachoonekana kwa macho, angalia kitu kilicho nyuma ya pazia kisichoonekana kwa macho. Tabia haionekani lakini ndo ya msingi. Hekima haionekani lakini ndo ya msingi. Mapenzi ya dhati hayaonekani lakini ndo ya msingi. Kukujali, kukuonea huruma, kuwa mtu mwema kwako ni kitu hakionekani lakini kitu cha msingi. Wewe unaangalia au amenipa huduma, it's okay, huyu ni sawa. Amenilipia karo, huyu ni sawa. Anahudumia wazazi wangu, safi. Ni handsome. Ana umbo namba 8. Ni maji ya kunde. Hayo unayoangalia ni makapi tu, ila vitu sahihi umeviacha nyuma. Sasa ni kwa nini kila siku wewe umekuwa ni mhanga wa kuambukia vitu visivyofaa? Ni kwa sababu ya tamaa zako, ni kwa sababu ya kuchagua chagua kwako, ni kwa sababu ya kupenda vitu vya bure. Muda mwingine maisha yako lazima ifikie hatua, kama upo kwenye process ya uchumba, tengeneza namna ya kujitegemea wewe kwanza, ndio utaweza kupata mtu sahihi. Lakini ukitengeneza uhitaji, ina maana mtu atakuja kwa sura ya msaada kwako, lakini intention yake ana nia gani nyuma? Mtu anayekupa kitu, jua nyuma yake kuna kitu amekiweka. Hakuna kitu cha bure hapa duniani. Hakuna pesa ya bure, hakuna mapenzi ya bure, hakuna kukujali kwa bure. Kila mtu anayefanya kitu jua ana matarajio yake. Mwingine ana matarajio ya kutaka kutumia, mwingine ana mapenzi ya dhati ya ndoa. Na mtu mwenye mapenzi madhati ya ndoa, muda mwingine hata hatokuonga, muda mwingine hako tayari kukupa kitu mpaka yeye anachotanguliza ni zawadi ya kusema mimi nataka kuoa. Zawadi ya mtu anasema mimi nataka kuoa, hiyo ni zawadi zaidi ya mtu anayekupa pesa, anayekupa mapenzi, anayekusifia. Usitafute vitu ambavyo havikupeleki unakoelekea. Tafuta vitu ambavyo vinakupeleka upate kitu unachokihitaji. Unataka ndoa alafu unahitaji watu wakusifie. Unataka ndoa, unataka upigiwe simu kila wakati. Wewe ni nini? Unataka ndoa lakini unataka mtu ambaye oh baby, I miss you did. Ndugu yangu, mtu mmoja hata aje na sura hivi akwambie I want to marry you, huyo ndo ana thamani. Mtu aje, oh you know I love you, can we go to sleep, nataka tufanye mapenzi. Huyo hata kama ni handsome, hata kama ana pesa, ni bilionea, hata kama nini, huyo hata kama ni mwanasiasa mkubwa, hata kama ni mtu ambaye ni msanii mkubwa, akija kwa staili hiyo, yani jua unajitoa kwake, unagawa utu wako, unauza utu wako, unauza thamani yako kwa huyo mtu. Nothing. Hata kujali, hata kuthamini. Lakini mtu akija hata kama ana sura hivi, hata kama yuko hivi, lakini akasema I want to marry you, nataka kuoa, sitaki nikuchezee, na yuko serious kweli, akaanzisha mchakato, Huyo mtu mheshimu, kwa sababu huyo ndo ana thamani kuliko hata wale wengine 200 hata 300. Mwanaume hata kama ni mzuri vipi, mwanamke hata kama ni mzuri vipi, lakini analenga kukuchezea, huyo ni zaidi ya sumu, huyo ni hatari zaidi hata ya sumu ya panya. Lakini mwanaume asiyetaka kukuchezea, anayetaka kuoa, hata kama hujamuelewa, huyo ana thamani kuliko watu mabilioni ya wale watu wanaotaka kuchezea. Usipofanya maamuzi mapema ya busara na ya akili na ya hekima hapa duniani, kila siku utakuwa ni mhanga anayeteseka na kusumbuka na kukosa vitu vya thamani na kuwa unavutia vitu visivyofaa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.